Lazima ufanye mauzo. Haya ndo mambo matano ambayo yanafanya watu wasinunue kutoka kwako. Jambo la kwanza ni kwamba watu hawahitaji hicho unachokiuza. Inawezekana ukaniletea maji na mimi nina maji yangu, kwa hiyo kwa wakati huu sihitaji maji ya kunywa. Jambo la pili, uharaka, emergency, ambulance, ving'ora ni emergency, anapelekwa ICU faster to theater pale pale. Kama hakuna uharaka wa mteja kununua kitu chako, maana yake anaweza akanunua hata kesho, anaweza akanunua kesho kutwa. Wakati mwingine kama yeye mwenyewe hana uharaka wa hicho kitu, unaweza ukatengeneza uharaka kwa kutumia offers. Unaweza ukatoa offer, labda offer inaisha baada ya masaa 2. Jambo la tatu ni money, pesa. Inawezekana kwa wakati huo ulipomfuata anakuwa hana pesa, ofa inaisha baada ya siku moja. Kila bidhaa ina mteja wake. Unapompelekea mtu bidhaa ya shilingi 100,000 wakati yeye uwezo wake ni kununua kitu cha shilingi 50,000, hataweza kununua. Trust. Kama hujajenga trust ya kutosha, itakuwa ngumu sana wewe kutengeneza mauzo au kufanya mauzo. Kuna formula inaitwa KLT, Know, Like and Trust. Watu wakikujua, wakipenda brandi yako, alafu wakakuamini, tayari umeshatengeneza trust. Ukimwambia mteja kwamba Jumatatu saa 2 nakuletea, maana yake saa 2 inapofika au even kabla saa 2 tayari umeshampelekea ile bidhaa. Hello good people, naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa Road to Success Initiative, lakini pia ni country director wa Tanzania Institute of Public Speaking. Kwa hiyo ukienda YouTube tafuta M Short utapata video zangu nyingi na za watu wengine wengi.